Wewe ni Vice Treasurer Secretary BBI Bungoma County.
Yes. Sawa sawa.
Uko sawa?
Yeah, tayari.
1 2 1 2. So asante sana ladies and gentlemen. Kwanza kabisa mimi naitwa Daktari Akoto Anthony na niko na wenzangu hapa Dr. Wambulwa Bernard, Treasurer Chama cha Madaktari Western Kenya. Pia niko na Dr. Wanambisi Wata ambaye ni liaison mkubwa wa madaktari Bungoma County, na pia niko na Hesbon Wandiema ambaye ni mkubwa wa nurses katika kaunti yetu ya Bungoma. Na leo tunazungumzia mambo ya ripoti ya BBI. Jinsi tunavyoelewa siku ya leo, tuna furaha sana kama wananchi wa taifa la Kenya na wafanyikazi katika idara ya afya, sababu tumepokea ripoti hii ambayo rais ameweza kuipokea leo, na kupokea ripoti hii ni ya manufaa makubwa sana katika wananchi wa taifa la Kenya. Kwanza kabisa kama wafanyikazi wa idara ya afya ambao ni madaktari, nurses, clinical officers na wafanyikazi wengine wote, tunaunga BBI mkono, sababu tumeona katika BBI kuna ile Health Service Commission ambayo imewekwa ndani ya BBI. Na unajua Health Service Commission itasaidia wananchi wa kawaida kuhakikisha ya kwamba wako na madaktari wa kutosha katika zahanati zao, mahospitali zao, wako na vifaa vya kutosha katika hospitali zao, wako na miundo msingi ya kutosha katika sehemu zao za kwenda kutafuta ile huduma ya afya. Kwa hivyo tuna support BBI, tuna support Health Service Commission, na tungependa kuomba Wakenya, wale ma MCAs, senators wote tungependa kuwaomba na kuelezea ya kwamba Wakenya wangependa huduma za afya ziwafikie, na njia ambayo rais ametufungulia hii ya BBI itakuwa njia mzuri kabisa na njia mwafaka ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wote na Wakenya wote wameweza kupokea huduma za afya za kutosha. Na ningependa pia kutia tu mkazo ya kwamba ni vizuri serikali jinsi wamekuja pamoja, Mheshimiwa Uhuru Rais, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa William Ruto, kuja pamoja kwenu kunatupa matumaini, na tunajua ya kwamba mambo yatakuwa sawasawa mkifanya kazi pamoja ili tuweze kunufaika na kupata manufaa ya hii BBI. Ningependa kuwakaribisha wenzangu.
Maybe kama hujawakaribisha wenzako, ni nini haswa kimewafurahisha nyinyi? Kipengele kipi kimewafurahisha nyinyi kama wauguzi?
Sisi kama wauguzi tumefurahishwa sana na kile kipengele cha devolution, kwa sababu kwa devolution, jambo la kwanza, devolution ni kitu kizuri, na tumeona 47 counties zetu zimekuwa retained, ziko hapo ili kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaweza kupokea zile huduma. Kitu cha pili, ile devolution imesema ya kwamba resources zitaongezwa katika serikali za county. Tunataka resources mingi zije kwa sehemu za county ili ziweze kutusaidia kupeana services kwa wananchi. Na jambo la tatu kwa devolution ni kwamba ile health personnel, human resource personnel imeweza kuwekwa katika Health Service Commission so that magavana na wananchi wasikuwe na wasiwasi ya kulipa madaktari mshahara ama kupeleka madaktari shuleni ambayo imekuwa sehemu tata. Sasa jambo hilo linaweza kutatuliwa ili nurses, madaktari, clinical officers na wengine wote wanaweza patikana katika mazahanati zetu. Kwa hivyo jambo hilo limetufurahisha sana na sisi tuna support BBI sababu ya jambo hilo.